Halo?
Yes, hello.
Hey.
Habari ya leo brother?
Mzuri mzuri, salama.
All right, NzulaNaOkumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Aha.
Ulitutumia ujumbe ndani ya SizikwiNayo baba.
Ndio, mimi nimetuma ujumbe.
Aya, funguka.
Unasema kwamba uko na jambo.
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kazi ya shamba kule Nyali.
Nyali.
Shamba boy, ulikuwa shamba boy.
Nilikuwa shamba boy.
Yeah.
Nyali Moroto pale kuna mama mwingine
Yeah.
anazo hela.
Ehe.
Ulijua mwanzo tulia kidogo. Ulijuaje anazo hela? Ulijuaje anazo hela dadi?
Nilipoajiriwa pale
Yeah.
Eh.
nilipatiwa nyumba iko na full furniture, kuna TV, kuna jiko, kuna kitanda 6x6 na matresi yake, kuna neti, curtain, kila kitu, bed sheet na kabati na mkoba wa nguo,
Mpaka bed sheet.
mpaka bed sheet ya kutandika na ya kujifunika, mpaka mkoba
Mpaka mkoba. Jamani, hii nikuulize. Hii ilikuwa servants quarter ama nyumba yenyewe?
Hiyo ni nyumba yenyewe, lakini estate kubwa huyo mama yuko nazo.
Unasema kwamba amebarikiwa sana, ako na mpunga
Eh.
Manake ana gari yake na ya binti yake na ya wifi yake na kila mmoja na dereva wake
hapo katika hilo boma.
We.
katika hilo boma.
Na alikuwa na bwana.
Na kuna wafanyi alikuwa na bwana, lakini bwana anakaa Nairobi, mara ameenda Ulaya, mara amerudi. Nimeona mara tatu tu katika ile miezi 9 ndio kwa pale.
Oh, ulifanya kazi hapo miezi 9. Na mama alikuwa na watoto?
Alikuwa na watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike.
Eh.
Alafu pia kulikuwa na mpaka wifi pia alikuwa anaishi hapa.
Na dereva.
Alikuwa anaishi hapo ndugu yake bwanake.
Alafu kwa mfano ulikuwa unalipwa mshahara wa pesa ngapi vile?
Bwana nataka nimwage mpaka mshahara ndugu yangu.
Ah, mwaga mtama bwana, ana pesa zake bwana.
Si umesema mama alikuwa na mpunga?
Mimi niliambiwa ni kila kitu ni pale, lakini nitalipa 15,000 kwa mwezi.
Eh.
Si mbaya, si mbaya.
Wewe, yani ulikuwa unakula hapo, unakunywa hapo mpaka
Ninakula pale kila kitu, hata dawa ya mswaki kila kitu, lakini ikifika mwisho wa mwezi tarehe 25 mama ananiita ananipatia 15,000.
Yeah.
we, ulikuwa unapewa bonus.
Kama natoka Sunday vile napatiwa kama 2,000 ya kwenda kutoa sadaka kanisani, lakini huko
Yeah.
Eh.
natoa 100 nyingine nabaki nazo.
Wewe ulikuwa unamwibia Mungu? Wewe bro, wewe ulikuwa unamwibia Mungu sio? Wewe unapewa 2000, unapewa 2000 za sadaka, wewe watu 100.
Hapana,
Watu 100.
Wewe unamuibia Mungu wewe?
Ah.
si hizo zilikuwa amenipa mimi nikatoe sadaka.
Sasa mbona unamuibia Mungu ukapewa 2000 utoe sadaka watu wa 100 wewe?
Jamani. Ah.
Sasa hizo ni zangu mimi na niyo kumu hizo ameniambia shika, utaenda kutoa sadaka. Si mimi mwenyewe ndio najua sadaka nitaitoa vipi.
Unazibana bana jamani.
Biro.
Sinaweza hata nikikanyaga tomato za wenyewe nisiweze kulipa.
Ah, kweli kaka, kweli.
Sasa mwanzo hiki chumba ambacho ulikuwa umepewa na kitanda ambacho ulikuwa unalalia na mattress. Toka uzaliwe mpaka unapata hii kazi uliwahi lalia mattress kama hii?
6 by 6.
Urongo sikazi, sijawahi. Nyumba iko na tiles bwana, na halafu juu kuna feni.
Iko na tiles.
Iko na feni juu, halafu kuna stendi feni chini, kama kuna joto naivuta karibu.
Wasema kulikuwa mpaka na kiyoyozi.
Na mpaka nimekuwa skrini 30 screen ya 32.
Alafu bro, sasa unasema kwamba pia ukienda msalani unajiangalia kwa kioo.
Jamani.
Ewe kioo kina ukubwa kama futi 4
Wewe.
Wajiona ukishusha mzigo.
Uke download.
kabisa. Kwanza msalani nilikuta kuna sabuni 4, nikashindwa hizi zinafanya nini hizi sabuni 4 huku msalani? Alafu kuna taweli, alafu vitu vyenyewe sasa sijui nitavitumia vipi.
Najua ulipata tabu sana kuoga na shawa eh?
Alikuwa ni shoga na shawa, lakini ile shawa ile ya pale kwa aina nyingine. Kuna mahali
Ilikuwa
Eh.
unabofya maji yanakuwa moto, unabofya yanarudi baridi.
Alafu maji ya moto mwanangu. Moho moho.
Ukitaka iwe moto sana, kuna mahali unafinya hivi yanakuwa moto mpaka ukisikia moto huu unanitosha, unafinya mahali unapungua.
Maji ga moho.
Maziga moho.
Sasa Biro, sasa tuambie ni kitu gani kilifanyika katika ile boma ambapo kwamba unaenda kufanya kazi? Ni kitu gani kilifanyika Biro?
Baada ya kufanya ile kazi pale, baada ya wiki 2 hivi, mama akaja akatembea kule shambani akaniuliza, Wewe umetoka wapi?
Yeah.
Nikamwambia mimi nimetoka Kilifi County.
Yeah.
Sehemu gani? Nikamwambia sehemu za Marafa. Na mbona unajua kufanya kazi namna hii? Tangu niingie hapa
Yeah.
Mm.
niko na miaka 10 hakuna mfanyikazi ambaye anajua kufanya kazi namna hii. Naona una timu vizuri, bougainvillea hii miti mingine unasafishia, unaweka samadi juu.
Mm.
Mimi nimetoka na tukutuku ya pale,
Yeah, ulikuwa na upiga mwingi mno.
nikaenda nikachukua ile sawdust ile, nikaja kamwagilia ile miti kuifunika ili kukiwa na joto kuwe
Yeah.
Eh.
kuna mzizimo mzizimo.
Kweli.
Ehe.
Sasa akaniambia hii kazi unayofanya ni mzuri sana. Wewe ni kijana mzuri sana.
Yeah.
Wow.
Nikamwambia hii kazi nishaifanya mama.
We ni fundi.
Eh.
Akanambia leo lunch tutakula pamoja.
Ehe.
Eh?
Nikasema ni sawa sawa.
Ukasema alhamdulillah.
Eh. Hmm.
Nikashukuru Mungu nimeitwa kwenda kula meza ya wakubwa.
Ehe.
Hmm.
Nikaenda, nilipokaa kwa meza ndugu yangu,
Eh.
Ehe.
pale naona kuna nyama, pale kuna maini, pale kuna kuku, hapa kuna viazi, hapa kuna mchele.
Eh. Eh.
Yaani unachota kidogo kidogo vile unavyotaka kuweka kwa sahani yako.
Jamani, buffet inahiwa buffet hiyo buffet.
Sasa yule binti ya yule mama
Eh.
Eh.
akaanza kunipakulia, akanipakulia kidogo kidogo mpaka mwisho.
Ehe.
Na ulipenda vile alikuwa anapakua?
Sasa binti
Ehe, endelea.
sasa yule binti akaja akakaa kile kiti ambacho karibu na yule mama, akamwambia aondoke apite side ya pili.
Eh.
Mm.
Yule mama akaja akakaa karibu na mimi.
Mm.
Ehe.
Sasa wakati tunaendelea kula hivi, akawa niuliza kwetu nilitoka kuko vipi, kuko vipi, kuko vipi, nikamwelezea huku tunakula.
Mm.
Cha
Mm.
Yeah.
kunishangaza
Mm.
Eh.
akaanza kunikanyaga na mguu wake, wayo wake, akanikanyaga ule wayo wangu, akawa ni kama ananiparuza paruza hivi, kama tunavyoona mbuzi nakwaruza mahali nataka kukaa.
Ehe.
Anakupapasa na wayo.
Sasa mwili ukaanza, unajua ni kijana, mwili ukaanza kusisimuka. Nikamwangalia, nikafikiria, kapiga mahesabu.
Ehe.
Eh.
Ile hali ya kula nikaacha kula, mimi nikamwambia nimeshiba. Akaniambia endelea kula, ama unaona haya kwa sababu tumekuzunguka wanawake watupu. Nikamwambia hapana.
Eh, nimeshiba.
Eh.
Akanambia sawa. Akaniambia basi alafu nitakuja nikuoneshe kazi nyingine.
Ehe.
Ah.
Nikamwambia ni sawa. Sasa mimi nikatoka nikaenda kule chumbani kwangu, lakini sikufunga, maanake hiyo nyumba yake upande wa nyuma ndio kuna hiyo nyumba ya ufanyikazi.
Ehe.
Yeah.
Mhm.
Nikaenda nikaingia chumbani, nikabadilisha, nikatoa nguo zangu, ni mchana hapo lunch time.
Mm.
Mm.
Nikavaa towel nikaingia kwa bafu nikaoga.
Ehe.
Madzigamoho.
Lakini nilipotoka kwa bafu kaja namkuta mama mwenye nyumba amekaa kwa kitanda.
Kitanda chako.
Jamani.
Kitanda changu. Sasa nikashtuka, anaambia unashtuka nini? Naambia kwani kuna nini mama, mbona umekuja kwa room yangu? Anaambia usijali kijana, kwani wewe si mwanamume?
Ehe.
Eh.
Nikamwambia ni mwanamume, lakini sasa umekuja huku sasa itakuwaje?
Hapo umejifunga na ya taulo bado sio?
Nimejifunga taulo.
Mm.
Amazing stuff. Endelea.
Sasa mama akasimama akanikaribia akanambia
Usijaribu kupiga kuongea jamani.
usiongee chochote.
Ni kama amewanzi vile.
Akanambia sasa akanambia nyamaza kabisa, mimi
Ehe.
Eh.
ndio mwenye boma na mimi ndio kusema hapa. Kuanzia sasa
Yeah.
Eh.
utakalosema ndilo utakalolifanya, maana ni mfanyikazi wangu.
Eh.
Anatoa amri.
Anatoa amri. Au umeajiriwa kazi na nani?
Ehe.
Nikamwambia ni wewe, lakini umeniambia kuna mzee mwenye boma. Akaniambia ushawahi kumuona na macho?
Eh, ushaimuona?
Nikamwambia bado.
Eh.
Akaniambia sasa kwa wakati huu utanishughulikia.
Eh. Eh. We.
Ehe.
Sasa kabla sijamjibu akavuta ile taulo
We.
Akakutoa taulo.
akaitupa chini, nikabakia uchi wa mnyama.
Mkilifi tayari ushasimama ama bado Mkilifi?
Wewe, hiyo ni kama balbu ya taa ukibofya hivi ishasimama tayari.
Ehe.
Sasa akarusha mkono akagusa transformer,
Ehe.
akapigwa na shoti. Alikuwa amesimama, nikamsukuma. Nilipomsukuma akaanguka kwa kitanda,
Ehe.
na mimi nikamfuata hapo kwa bed.
Ehe.
Akanambia usiwe na moto, ngoja. Akaanza kutoa nguo moja moja.
Oh, wewe ulikuwa na moto kweli.
Nilikuwa kama nyuki ambaye amechokora kwenye mzinga.
Ehe, wataka kung'ata.
Akanambia ngoja.
Eh.
Akatoa nguo moja moja. Mama amebarikiwa.
Hebu nikuulize. Kabarika maziwa mzigo, zigo na maziwa.
Akote kote.
Oh, kila mahali.
Kila mahali.
Amebarikiwa kila mahali.
Chakula cha mtoto ulikionja mwanzo sio?
Mm.
Hiyo ni lazima uanze chakula cha mtoto kwanza.
Uliparamia paramia kweli kweli.
Kanyonya nyonya kisha sehemu nyingine baadaye.
Aya, ukaanguka nayo.
Ukaanguka na mama.
Nikaanguka na mama. Kisha akanambia
Eh.
Eh.
kuanzia leo utakuwa supervisor, tafuta kijana mwingine.
Ushapandishwa cheo.
We.
Umfundishe kazi.
Ukawa supervisor.
Nikamwambia sasa kijana mwingine nikamchukue nyumbani, akanambia haina shida, nitakupa dereva utaenda ukachukua kijana mwingine na umlete.
Ukaenda ukaleta dereva. Kwani hii kazi ulifanya vizuri eh?
Kazi nilifanya vizuri mpaka wenyewe akanambia nimeridhika. Nimefukuza Alshababu kule Kisimayu mpaka wote wakarudi Somali.
Ulisema Boni Forest hakuna wauni tena.
Hakuna wauni tena. Maana ilibidi jioni tukatoka tukaenda kukula Mamba Village.
Ulifyeka kufyeka.
Wewe na mama.
Mimi na mama na yule binti yake.
Baada ya ubomozi.
Sasa bro, kwa sababu muda ni mchache, tunataka tufupishe eh?
Haya.
Katika ujumbe wako umesema pia ulipita na binti ya mama na ukapita mpaka na wifi.
Ndio.
Jamani.
Na baadaye ukatoka katika ile boma.
Ndio.
Na unasema katika ujumbe wako kwamba wote watatu ni wajawazito. Una uhakika kwamba ujauzito wa mama, ujauzito wa mwanawe, ujauzito wa wifi ni ujauzito wako?
Ndio, kwa sababu baada ya wiki mbili hivi mama akawa anaanza kusikia kichefuchefu, mara ananiambia siko sawa, anaambia wewe umebomoa mzinga wewe.
Anaanza
Nikamwambia huo ni urongo, lakini baada ya wiki moja tukaenda Naivas na yule binti yake, tukawa tulipoingia kwa gari akanambia kaa nyuma wewe, nikakaa nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Gari lilipotoka kwa geti na yeye akakuja nyuma, akanambia sasa wewe kijana mzuri namna hii na unafanya kazi ya shamba, sasa umeenda kuleta kijana mwingine unasimamia.
Yeah.
Mimi nataka nikupe kazi itakayokufaa.
Yeah.
Nikamwambia kazi gani?
Yeah.
Akachukua simu yake kubwa akanionyesha movie pale, jamaa anafukuza Alshababu Kismayu.
Yeah.
Akanambia unaiweza? Nikamwambia ni kazi yangu hii, hata yeye hainisumbui.
Ah.
Akaniambia basi tukirudi tutatoka. Tuliporudi tukatoka, tukaenda sehemu moja Sia Town,
Yeah, Freetown pale.
akanikombolea lodge.
Lodging.
Tukakesha huko mpaka asubuhi.
Hapo unafyeka ni msitu wa Boni.
Hapo nikashughulikia mpaka akanambia sasa wewe ndio utakayenioa.
Ah!
Hapo akanambia sasa nitafanya mbinu mpaka wewe ndio utakayenioa.
Ya Rabbi.
Nikamwambia sasa si mamako atanimaliza venye yuko tajiri. Akaniambia hata usijali. Akanitumania 50K kwa simu yangu.
50,000. Na
50,000. Nikasema la, alhamdulillah, mshahara wa miezi mitatu
niulize hao watu wote umekuwa ukilala nao bila kinga?
wote kabisa.
Kwa hivyo kana mama ulala na binti yake. Na wifi, na yule wifi pia ukalala naye.
Naye tulipokuwa jikoni akaanza kunichekea chekea, ameenda ametoka kwa basi, alafu amevaa zile nguo zao matajiri, unaona anafanya kuifunga hivi kama ile likoti lirefu.
Yeah.
Robe, bathrobe.
Sasa ukiangalia mpaka nyenye zile zimesimama, maanake ni kama neti ya white aliyevaa.
Sasa kwa kifupi,
Nikamwambia so mbona umevaa hivi na unakuja na mimi ni mwanamume? Ananiambia kwani ambacho hujakiona ni nini?
sasa bro, kwa sababu tunamalizia hapo kwa sababu ya muda.
Ndio.
Ulipita na mama mwenye nyumba, ukapita na binti, ukapita na wifi. So as we speak right now, uko wapi? Wewe uko wapi?
Sasa niko Marafa, maanake ile binti ameniambia mama akijua anaweza akakumaliza, maanake ameniambia yeye yuko na mimba.
Yeah.
Yule wifi yake naye akanambia hivyo hivyo, wifi yake naye akanambia atanitorosha.
Wifi anataka kukutorosha.
Sasa hiyo wifi yake akanambia tutatoroka, tutaenda TZ kwenda kupolea huko, lakini akanipiga mkwanja, nikaja nikanunua nyumba Malindi.
Alikupa mkwanja wa pesa ngapi?
Yule wifi yake alinipatia 350K.
Yeah. Wifi sasa ili uende ukanunue nyumba mtu akutoroshe. Ah, ndugu yangu, kwani mimi natumia yangu kufanya kazi gani jamani?
Tumie ndugu yangu, tumie
Hiyo
Hiyo
kuzoe.
nikaja nikanunua plot na wapangaji wake Malindi.
ni ndugu yangu, ndugu yangu umesema ni hapa tu ni ubomozi tu umekupa hivi vitu vyote.
Ni ubomozi tu hivi, nikiongea na wewe nakula ninachotaka, si kile ninachopata.
Unakula unachotaka si unachopata.
Sio ninachopata, nakula ninachotaka, sio ninachopata.
Kwa hivyo mimi nimekalia talent sahi. Mimi nimekalia talent eh?
Amekalia talent, nakwambia hata yule mtoto wake hivi ninavyoongea na wewe asubuhi amenitumania 15K za matumizi, sababu nimwambia sina pesa ya matumizi, akanitumania. Mama mwenye nyumba naye ananipangia kununulia ploti huko Mombasa na anijengee, maanake hajajua. Yaani wote hawajui, kila mmoja hajijui kwamba nimetembea na mwingine.
Ndugu yangu, tutakushauri ndani ya Sizikwi Nayo ni kwamba chukua tahadhari. Of course hii uwezo ukazikwa nayo, naendelea kutegea Sizikwi Nayo ili uweze kujua wasikilizaji nao watakushauri vipi, maana hapa kuna mtihani. Sawa bro?
Ni sawa sawa, manake kilichofanya nitoroke, niliambiwa baba mwenye nyumba anakuja.
Ndio maana
Sasa nikajua akifika atampata binti yake ana mimba, yule dada yake naye atakuwa ana mimba. Mama mwenye nyumba akiwa na mimba itakuwa si issue sana, lakini hawa wawili maisha yanaweza kuwa mafupi.
Ni sawa ndugu yangu, tutakutakia kila laheri, take care, naendelea kusikiza Sizikwi Nayo, usikie wenzako wanakuambia nini. Hii huwezi ukazikwa nayo bro.